The calling. Ni topic rahisi, si topic ngumu na iko set kuonyesha mambo ya venye tunaweza saidiana katika imani na pia katika hali ya maisha. Si ni sawa sawa? Juu katika hali zote lazima tufanye nini? Tutiane nguvu na tuweze kufanya nini? Kusaidiana, si ndio? So it's under encouraging one another and understanding the calling. So by the time mtu anafika miaka 20 kupanda ama miaka hata zaidi ya 25, ile masomo ya kawaida inakuanga imeisha, na sasa unakuwa ukitafuta kazi, kama ni umri wa kubatizwa umefika, sasa wewe unaweza kuwa mtu wa kubatizwa, unaweza anza familia, unafanya kazi, lakini kuna mambo tofauti inaletanga shida kidogo, inabidi mtu sasa ajiweze kuelewa kile anafanya na mbona anakifanya. Juu sasa what you supposed to do unajua, but how to do it, hapo ndio kuna shida kidogo, and that's hiyo ni part ya mambo tutakayoona. So tukisoma hapo slides nini hii part ya pili, kuna wengine hapa wako campus, kuna wengine wanatafuta job, kuna wengine as in, so kuna mambo mengi sana mtu anapitia hapa, ukiwa hapo campus, ukiwa unafanya job, kuna mambo mengi una so kama uko campus ndio umeanza shule, kama uko job hapa, nani ako na 10 years experience ya kazi? Nani ako na experience ya miaka 10 ya kazi? So sisi wote ni junior level. So kuna mambo utayaona, mambo ama Karoli ushafikisha miaka 10 ya experience ya kazi? Oh, kwani mbona umeinua mkono? Ni kustretch eh? Eh. So haya ndio mambo mengi watu wanapitia, na ni vizuri katika imani na pia katika hali ya maisha we get to encourage each other and get to understand the calling ambayo tumeitwa na Yahweh. So kuna wengine wanatafuta kazi, kuna wengine wanangoja kupanga harusi pale inafaa kuwa eh, hiyo pale ingefaa kuwa change but ni sawa. Kuna wengine sasa nashinda mkiulizwa utaleta mtu lini eh? Kuna mtu sasa mzazi anakuuliza utaleta mke wa lini? Na si wote si tuko hapa. Mwingine anaulizwa kwani upati mtu, hakuna mtu anakuona. So we're getting to encourage each other tuweze kusaidiana katika mambo ya imani na mambo ya maisha. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? So before as mtu akizeeka ndio anapata experience. Ukianza kitu ndio unaanza na hiyo experience hadi hapo umefika. So mambo mengi unadhani unayajua, kuna yale unayajua but hujaweza kuyafahamu yote. So ndio tutaenda tukiona. Tuende slide nyingine. So tutakuwa na few examples, na example ya kwanza itakuwa ya David na Jonathan katika 1 Samuel 23 verse 15 to 18. Saul si ndio alikuwa king na jina yake alikuwa anaitwa Jonathan. In line of succession, nani angefaa kuwa king after Saul? Si ni Jonathan? But hapo katikati Saul akafanya mambo, Yahweh akamkataa na akachagua David. So hapa kuna watu wawili. So Yawe akachagua David akakuwa the designated king. So David is a grown man now, anointed king, but hunted like a criminal, hiding in the wilderness of Ziph with Saul's army closing in. This is not a boy story. This is an adult in crisis, uncertain whether he will live to see the calling Samuel spoke over him years earlier actually came to pass. Verse 16 inatuambia, and Jonathan's son rose, and Jonathan, Saul's sons arose and went to David into the woods and strengthened him and strengthened his hand in Yahweh. David alianointiwa king akiwa very young boy. Saul bado ndio alikuwa king. David alikaa sana bado Saul akiwa mfalme. Wewe umeambiwa, huyu jamaa ameambiwa atakuwa mfalme, lakini ilibidi angoje aweze kupata mfalme. Wewe ni king anointed king lakini una kingdom. Kuna mtu amekalia hiyo throne, akona hiyo kingdom, wewe ni king. David alikaa sana. Saul alijaribu kumuua mara mingi. David alikuwa na opportunity pia ya kuua Saul mara mingi, but he never did it. Lakini David alingoja sana. Verse 16 inatuambia hiyo First Samuel 23. Jonathan ndio anafaa kuwa heir in line ya succession ile ya mzazi anaachia mtoto. Lakini David si amekuwa anointed king. Nani anaenda kumtia nguvu? Nani anaenda kumencourage? Jonathan. Tuko pamoja? Mtu ambaye anajua hatakuwa mfalme na rafiki yake atakuwa mfalme, lakini bado anaenda kumencourage, anaenda kumtia nguvu, to comfort and encourage him. Hivyo ndio maandiko inatuambia. So hata sisi tukiwa hapa tungoje wakati wetu itafanya nini? Itafika. Twende next. So Jonathan is Saul's own son, the one who by every human right of succession should have been next in line for the throne. And yet Jonathan walks into the wilderness to strengthen the hand of the very man who will take the throne instead of him. Verse 17 inatuambia Jonathan says to David, "Fear not, for the hand of Saul my father shall not find thee." So hivyo ndio nilikuwa nasema. So Jonathan ndio angekuwa king, but Yahweh akaona hii ufalme hautaendelea na familia ya Saul, itaenda kwa laini ya Daudi. Na Jonathan akijua haya yote, rafiki yake mkubwa alikuwa David. Huyo mtu ako na wivu ama hana? Hana, si ndio? Eh, anamu encourage, anamwambia hata kama babangu ajaribu kukuua, we usifanye nini? Usiogope, kwa kuwa ufalme vile Yahweh alikuahidia hivyo ndio utakuwa. Ndio ingine. So Jonathan aliunderstand kitu moja kwamba kuencourage mtu mwingine haimaanishi una nyota yako itaisha. Tuko pamoja? Si kila mtu hapa akona nyota, eh? Kila mtu ako na vision, si ndio? So kuencourage mtu wewe mwingine haimaanishi vision yako itadidimia. So tusikakuwa watu wawivu, tusikakuwa watu ya nini? So kama ni story ya life, umepata ka job mahali ndio unaanza kuana, mtu anakuuliza, "Eh, na naweza pata wapi ka job juu maisha imenikalia kidogo." Wewe na wivu yako unakataa kumwambia. Wewe ni mtu mzuri kweli? Bana. Jonathan alikuwa anajua labda alikuwa anajua one day angekuwa king, lakini haikutimia hivyo. Yahweh alisema haitakuwa hivyo, lakini alisaidia David sana mpaka apate hiyo kingdom. So wewe mtu anakuomba kazi, amconnect na kazi, na si kazi kubwa ama kazi ndogo, juu kazi si ni kazi, eh. So ile mshahara unapata kubwa ama ndogo, mtu akikwambia umconnect job, umfanya nini? Mconnect. Huyo alikuwa anaachiwa the whole kingdom na bado alisaidia beshte yake ambaye angekuwa king afterwards. Sasa wewe unakwamia na pesa na anyway. He walked into a wilderness at personal risk to remind a discouraged man what Yahweh has already spoken over his life. Kila mtu ako na purpose kwa maisha, kwa hii maisha. Kila mtu kuna lile jambo Yahweh ameteua aweze kufanya katika jamii na pia katika kusanyiko. Tusaidiane sisi kwa sisi, eh? Tusaidiane sisi kwa sisi. Hiyo ndio wajibu yetu. Help each other from the elders, tukiwa hivyo youth, tusaidiane each and everyone. Hakuna kitu uta lose juu ya kusaidia mwenzako. Hakuna kitu uta lose juu ya kusaidia nini? Eh, tusaidiane hii kitu tuache. Oh, Karori, mwenzako through pass ukiona amelemewa, si ndio? Eh, tuende ingine. So hii part ya juu inasema a teenager anahitaji mtu wa kumwambia kiliko ile gift iko ndani yake. Sisi wale ambao tuko hapa, an adult often needs someone to remind them of a calling they already know but have started to doubt because life has gotten hard, slow or complicated. Kila mtu hapa kuna gift yake. Kazi yetu ni kuwakumbusha iko, si kuambia iko, ni kuwakumbusha iko. Kazi yetu ni kuwakumbusha kuna purpose yao ameweka ndani yenu, si kuambia ati kunayo, iko ready. Ni kuwafanya nini? Kuwakumbusha. Juu life ngoja kwanza.
Ngoja kwanza nimalize, utauliza. Ushikilie tu hivyo, sawa? Ni kuwakumbusha purpose ile Yahweh ameweka ndani yenu. Kazi tu si kuambia ati kuna purpose iko already. So si kuonyesha ile iko, ni kuwakumbusha kile mnajua hii iko. Hata David alikuwa anajua atakuwa king. Jamaa alianointiwa akiwa very young. Alikuwa anajua atakuwa king. But Jonathan alizidi kumencourage, kumwambia hivyo Yahweh alisema, hivyo ndio itakuwa. So tusikakuwe impatient. Tukuwe patient, tungoje wakati wa Yahweh, mambo yake yatatendeka. Number two, understanding the calling as a body and not a competition. So hii kuitwa kwetu hii si mashindano, hii ni kusaidiana. Si mashindano, ni kufanya nini? Ni kusaidiana. Kwa ni kusaidiana, tunasaidiana. Romans 12 verse 3 to 8. Apostle Saul is writing to grown believers, many of them established in trades, households, and community roles. He begins with a warning in verse 3, not to think yourself more highly than you ought, but to think soberly according to the measure of faith Yahweh has given you. Then he gives a picture in verse 4 and 5. For as we have many members in one body, and all members have not the same office, so we, being many, are one body in Messiah, and not and every one member tuko wapi? Are one body in Messiah and every one member of one another. Kwa pamoja. Hii maisha si kufanya nini? Si competition, ni kusaidiana. Tunafanya nini? Tunasaidiana. Na ukitaka kujua ni kusaidiana, tunasaidiana, hebu funga jicho moja. Funga jicho moja. Funga hii ni mkono yangu ya left, ndio? Funga jicho yako ya left. Hii pande, ile jicho inaniangalia na hii pande. Funga. Si hiyo ingine. Eh, hiyo, funga hiyo. Haya, sasa nataka utazame monio pali yako. Haya, sasa fungua, utazame akiwa hapo. Ni gani rahisi kumtazama? Kuna kitu inaitangwa peripheral vision. Si mnajua ile bombastic side eye? Eh? Huwezi kuwa na bombastic side eye mnafunga hii jicho unataka kupea mtu bombastic side eye hii. Hata kuona hatafanya nini? Hata kuona, but mkitumia vizuri, macho yote yakiwa ukiweza kuyatumia, utaweza kutazama kilicho atia peripheral ama kanda yako, si ndio? Hivyo ndio Mesia anatuambia. Hii si kubishana, sisi ni mwili moja, hatubishani. Sisi ni mwili moja, kutiana nguvu na kusaidiana. Hiyo ndio Yahweh ametuita. Lakini hii mambo ya kubishana bishana ati mimi ni mkali kuliko mwingine, hiyo sisi hatufanyangi. Sisi ni kusaidiana na kuinuana. Nini ingine? A hand is not competing with an eye, a foot is not ashamed if it isn't a mouth. Each part simply functions in what it was formed to do, and the body needs everyone, every one of them. Ndio tulikuwa tunasema hatufanyi nini? Huwezi kula na masikio, si ndio? Ama nani alikula lunch akaweka kwa masikio ama akakula na miguu? Tunakula na mdomo. So mdomo itasema aje na competition ya miguu? Itasema kweli? Yes, unless huyo mtu ako na wivu ama ako na chuki, si ndio? Eh, lakini sisi wa Mesia hatuna wivu na hatuna chuki. By the time you are older, comparison becomes a real danger to your work. Inafaa kuwa work, eh? You see a peer married before you, you see a peer employed before you, you see a peer already leading a department, and you're still finding your footing. Saul's answer to that comparison is not to try harder. It's you are a different member of the same body, not a competitor of the same race. Namaliza shule high school na mtu ama mna clear university na mtu, wewe ukingoja ukituma tu CV, jamaa anakuambia ati ameshapostiwa kazi ya government permanent and pensionable. Unaanza kusikia wivu. Na si ati ni kazi unafanya, hamkufanya the same course, hamkufanya nini, lakini unasikia fine. Wewe ngoja wakati yako. Eh? Ngoja wakati yako. Mnafanya kazi na mtu, kuna kutoka advertisement moja ya promotion kwa watu 15.
Mwenzako anachaguliwa, unaanza kusikia wivu. Na manager alikuwa anataka mtu mmoja, hamwezi kuwa tu 15, managers 15, si ni moja tu. So unashukuru yeye amepata, wewe unangoja wakati wa wako. Life inatakanga hivyo. Ukiishi hivyo stress free. Lakini ukikuwa mtu wa wivu utakufa haraka. Tuende wengine. Tumemaliza hiyo eh? Hebu rudi the previous nione kama tumemaliza. Twende ingine. Stop waiting to discover some dramatic singular calling. Verse 6 to 8, then list the gifts. Hizi si tulifunzwa prophecy, ministry, giving. Hizo si tu, baadhi zake tulifunzwa the previous lessons, ndio? So kila mtu anafanya kazi ya according to the proportion of faith and with simplicity, with diligence, with cheerfulness. Saul is telling grown believers, stop waiting to discover some dramatic singular calling. Look at what you're already doing with diligence and cheerfulness, that itself may be the calling. Hii si tulifunzwa, kuna haja ya kushinda tukirudia? Eh, tuliambiwa hapa pamejaa manabii na maapostles tu vile bado hawajajitokeza, lakini wako. So usingoje ati uanze kutupia ushuhuda mkubwa sijui ya 1984 sijui ilifanyika nini, ng'ombe ikakugonga ndio ukajua wewe ni nabii, umeota ng'ombe ikigongana. Na hiyo maneno. Kile unafanya saa hizi, hapo ndio calling yako iko. Hapa tuko watu wazima, people who can make sound decisions. Ama hapa tunaweza fungwa hapa sisi wote jela kwa sababu sisi ni watu wazima ambao wako na akili timamu. Ah. So ile decisions tuna make na yale mambo tunafanya ni mambo tunajua tunayafanya. So mambo ya wivu, ya chuki, hiyo tuache. Kile unafanya hapo ndio calling yako iko. Tuache kutafuta mambo mengine kwa imani na pia kwa kazi. Kwa imani na pia kwa kazi. Haya, Romans 12 verse 3 tells us to think of ourselves soberly. Haya, acha tupeane example eh. Here is what social media rarely shows you. The months that a person spent unemployed before that job came. The three relationships that failed before this one worked. The debts behind that car. You are comparing your unfiltered, ordinary Tuesday to someone else's carefully chosen highlight reel and calling that comparison truth. Unajua ni kumaanisha nini? Eh? Kuna jamaa tulikuwa tunasoma na yeye high school eh? Sisi tuking'ang'ana na vitabu tunashangaa mbona huyu jamaa so shangaa mbona huyu jamaa hasomi. The moment tulimaliza hivi form 4, jamaa alienda kufanya kazi kwa kampuni yao. Alienda kufanya kazi kwa kampuni yao. Kama tungekuwa wajinga tufuate huyu jamaa, tungekuwa wapi? Hivyo ndio maisha iko. Unaona jamaa anaendelea na maisha, unadhani ati huyu jamaa hakuna mtu anatokanga out of anywhere. Kila mtu kuna mali anatoka. Mwingine ni generational wealth, alipata babu yake akiwa na pesa. Kuna mtu mwingine ni very intelligent, alimaliza hivi kama amepata scholarship. Watu hawafanani, lakini hakuna kusikia hivyo, si ndio? Watu hawafanani lakini hakuna kusikia. So wewe ile kidogo unafanya, utie bidii, ufanye vyema, uombe yawe, utie amri za yawe, yawe atakufanya nini? Atakubariki wakati wake ukifika. Lakini sasa unaona jamaa nilisoma na yeye amenunua kagari, unashangaa kwani unafanyanga nini? Na kama ni wash wash, eh? Kama ni ama forex, si mnajua forex eh? Unataka kufanya forex? Unataka kufanya forex? Usifanye forex. Si mnajua kile anasema eh? Oh, unafanya forex hivyo vile unafikiria ni hivyo. So hujui huyu mtu namuona tu mara moja, baada ya miaka 2 unaona ako na gari, unaanza kuambia hii master, unionyeshe ya Waze, anakuambia ni nani? Ni nani manze? Hapa kumbe jamani forex anafanya.
Na mawash wash na manini ingine, ama ingine tu ni pesa ya familia, hiyo hakuna kwenyu, lakini kwao iko. Wewe bado utie bidii kwa yale mambo unaweza yafanya na uombe yawe. Unaanza kuandamana maisha ya mtu mwingine na utie bidii kwa maisha yako, utaweza kusucceed kweli? Hawezi. Hizi vitu hufanyika, unapata pressure ya kitu ambayo huwezi control. Kitu huwezi control, mbona ikupe pressure? Wewe utie bidii kile unaweza kufanya, si ndio? Kama ni kusoma, si usome kwa bidii, si ndio? Kama ni job umeanza, wewe si ufanye job kwa bidii, eh? Hiyo mambo ingine inakupea pressure ya nini? Tuendelee. Ah, turudi nyuma kidogo. Aya, Romans 12 verse 3 tells us to think ourselves soberly according to the measure of faith Yahweh has given, not according to the measure of someone else. Instagram. Hata kwa imani kuna mtu anashika mambo haraka haraka na Yahweh anaweza kumsaidia kuelewa hayo mambo kwa urahisi, anaweza hata kujua mambo mengi hata zaidi, si ndio? Na kuna mtu mwingine lazima ende pole pole. Kama kwa imani iko hivyo, nadhani kwa maisha itakuwa different? Hapana. So tusikuwe na pressure, tuombe Yawe, ile roho Yawe ametupee, mali Yawe atatuwezesha, si tuendelee kutia bidii, to continue to study the word of Yahweh. Kama ni job, si tufanye fiti. Kama ni kutafuta mtu, tafuta, usichoke. Kama ni kutafutwa, tafutwa tu, utapatikana. Ah, ngoja rudi nyuma kidogo nimalize. Sober thinking means refusing to let a screen define your worth or your lifetime. If comparison is a discourager, then encouragement, a real word from a real person who knows your real life, is one of the most powerful weapons against that Yahweh has given the body of Messiah. Ndio mkoa mnaambiwa muite wazee, si ndio? Huyu mtu amekuona ukigrow, anajua wazazi wako. Wewe unaona kamjamaa hapo unaanza kusema ati marriage is a scam, marriage hata si yako, auto huyo bibi. Unaanza kusema marriage is a scam. Bado uombe Yawe upate good partner. Bado uombe Yawe akupe kazi, unaanza kusema economy imeharibika. Okay, si mzuri lakini omba tu Yawe atakusaidia katika hii maneno. So mambo ya kucompare na watu ambao huwajui, tuachane nayo. Angalia mtu ako kando yako, ule mlikuja naye, watu mnasoma naye katika kusanyiko moja, hao watu ndio watakusaidia, wazee, wazazi na hao vijana wenzako ndio mtasaidiana na wao, watu ambao mnaelewana hii mambo. Tuendelee. Think hata niko karibu kumaliza. This week consider simple discipline. This week consider simple discipline. Every time you catch yourself comparing your life to a timeline on a screen, look instead for someone near you to encourage in person. Let relationship replace that comparison that a filtered image was feeding you. Kuwe watu real life na watu practical. Unajua watu practical ni kusema nini? Eh? Karori, ulikuwa na swali. Unajua kusema kitu practical ni kufanya nini? Kitu practical ni kitu unaweza fanya, kitu real, si ndio? Eh, tufanye vitu real. Tuache kuassume vitu kwa akili yetu. Tufanye vitu real. Encouragement. Tafuta mtu ambaye unaona unaweza kuguza useme ni huyu. Huyu ndio aliniambia. Lakini mtu asikutepia hapo kwa TikTok ama kwa WhatsApp ama kwa nini anakutepia tepia hapo, unaona ni sasa maisha yako sijui iko mzuri, iko mbaya, iko nini. Hapana. Real people. Si tuko hapa? Si wengine mnasoma na wao shule, nyumbani, kanisa, si ndio? Eh, watu wanaongea na wao. Wache hii maneno mengi mengi. Haya. Haya, why grown believers stop encouraging each other? Acha tuone kama kuna watu wako na roho mbaya. Haya, let us be honest about something. Somewhere between your teenage years and your adulthood, many of us stop speaking life into each other. We assume it's no longer needed. We assume adults should be self-sufficient in faith. We congratulate youth for boldness, but grow silent around our peers, as if strengthening another adult's hand is somehow unnecessary or even an awkward. Hapo ndio shida inakuja. Hapo ndio shida inafanya nini?
Mtu ana mnasaidiana na yeye the moment umaliza high school, kila mtu ataenda njia zake. So society ita assume nini? Nyinyi wote mnaelewa kile mnafanya, but struggles ziko. Eh? Wangapi hapa kwa campus? For example, acha nitumie tu example watu wako campus ama ndio wamemaliza campus. Ehe, kuna moja, kuna wawili, watatu, wanne. Kuna time hata lunch inakuwa struggle kwa watu wengine, si ndio? Saa zingine kati na kunyorosha, unasikia hapa sasa, hata sijui unashindwa nini unafanya shule, eh? Unasoma hakuna kitu unaona, lecturer anaongea husikii, hujui kile anasema, eh? Uko njaa hauelewi. Hayo mambo si rahisi, lakini sina watu wanaassume wewe ni mtu mzima unaelewa hii maneno. Haya, wangapi wako kazi? Ehe, wewe hausomi, hauko kazi, uko wapi? Wangapi wako kazi? Ni example anyway. Eh? Wangapi wako kazi? Kama uko kazi sema any kind of work, eh? Siulizi unafanya kazi gani? Ni example tu. Umefungua job, umeenda, hakuna customer anakuja, si ndio? Unashangaa na yule alikwambia mfanye kazi na yeye, yeye amejaza line ya nani? Amejaza line ya customers. Alikwambia si kazi, baada ya miezi itakuwa imefanya nini? Itakuwa imejipa. Lakini baada ya miezi 2 hata hujai replace stock vile ulinunua tu, hivyo ndio hii. Kama ni wewe ni mechanic na umenunua gown, hata ina oil stain, eh, juu hakuna client wanakuja kwa wako. Hizo ndio struggles watu hupitia. Kama ni mtu ambaye ndio umeamini ama ndio umebatizwa, mtu anakuuliza swali ngumu, unashangaa we, eh? Unapata mtu anakuchallenge kidogo, unashangaa we, hivi ndio kunaendanga. Hata heri times tunaanza kusema hata heri singe nini ndio sikuwa nisikakuwa naulizwa maswali. So hizi vitu hufanyika. This is part of growth, part of gaining experience. Hivyo ndio mambo inakuanga. So ndio maana inasema time ya graduation kila mtu atakuja, si ndio? Wasifu yawe wakuambie utapata kazi, alafu hiyo jioni mkimaliza kuosha vyombo, unaamka unaenda wapi? Unaamka tu unaota jua juu sasa kama una kazi utafanya nini? Degree uko nayo, diploma uko nayo, lakini unakaa. Mwingine amefungua kazi hana class. Sasa wewe ukitoka kwenda kutafuta kazi, wewe unafikiria kufunga kazi arudi nyumbani. Kwa hivyo ndio life inakuwa. So at that point of life, what do you do? What do you do? Utafanya nini? That's why tulisema wakati you need encouragement, enda kwa mtu ambaye unajua na unaona. Tuache ile gratification ya simu ama unasikia rafiki yako alifanya nini alifanya nini na wewe hata sapa hauna. Tuache hiyo, tuombe yawe, tutii yawe, ya atatufanya nini? Atatusaidia. Saa zingine tunaenda kutafuta opportunities mbali na ziko tu hapa kando yetu. Tunajaribu kufikiria mbali, if only tungeangalia tu hapo pali tuko, hiyo opportunity tulikuwa tunaishi tukitafuta tungepa, lakini wewe ulienda huko, ulienda huko, na wewe akasema si hivyo ndio umeenda wewe, kwanza twango na maisha, eh? Eh, tuendelee ingine. Instead of celebrating peers' engagements, there is a quiet comparison in your own relationships. Part of this silence becomes pressure from the hustle culture that the idea of your worth is tied to how busy, productive, or visibly successful you are. In a job market where opportunities are scarce and everyone is chasing the same few openings, it can start to feel like another people's progress is a threat to your own. So instead of encouraging a friend who just got a job, there is a quiet temptation to feel resentful and to or to withdraw. Instead of celebrating a peer's engagement, there is a quiet comparison to your own relationship status. Mtu anapata job unasema jua huyo alihongana, huyo alihongana. Na mtu ni job alipata vizuri, yeye akambariki na kazi. Wewe unaanza kusema ati ni mtu alifanya nini? Alihongana. Mtu anakuitia harusi yake, anza kusema huyu ajui ameoa nani, ajui ameoa na wewe hata wewe mwenyewe hujui, lakini unasema juu unasikia huyu sio hivyo.
Hiyo itakusaidia katika mambo ya imani, katika mambo ya maisha, tutiane nguvu. We comfort each other, we encourage each other. Ukiona mtu yawe mbariki na ile umekuwa mwalimu katika kusanyiko, unaweza kusoma verses haraka haraka, anaelewa topics vizuri, anafunza vizuri, watu wanaelewa, anza kusema wewe ni kujifa, kwani sisi hatuwezi soma, eh? Wewe bado utie bidii kwa hiyo gift yawe imekupea, wewe unaanza kunung'unika, mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine. Tia bidii kwa hiyo yawe amekufanya amekupea. Gifts ni mingi kwa maandiko. Tulisomewa ilikuwa Ephesians 4:11. Romans imejaa gifts. Eh? Corinthians imejaa gifts. Kama Yahweh haja kubariki na hii gift, si ufanye umuombe uende, hao elders ndio watakusaidia, mostly wao ndio watakusaidia kujua gift yako ni gani, lakini unawapotelea, hausaidii kusanyiko, hausaidii jamii, wewe huko huko tu. Jaribu tukue very useful katika jamii na pia katika kusanyiko. So tusifeel threatened ati mtu mwingine ana advance kutuliko. Hapana, wewe ngoja wakati wa David alimwagiliwa mafuta kuwe king akiwa kijana analisha. Saul alikuwa anajaribu kumuua akiwa mtu mzima, na si mara moja, si mara mbili. David alikuwa na opportunity ya kumaliza Saul, na si mara moja ama mara mbili, lakini alijua wakati wake bado. The moment wakati wake ulifika, akakuwa nani? Mfalme. So hata wewe katika kusanyiko, katika jamii, in the society, in the assembly, you have a gift. When the time comes, utaweza kuonyeshana gift ya na itaweza kusaidia kusanyiko na iweze kusaidia the society. But tusikakue watu wa roho mbaya, kamati ya roho chafu, tusikakue kamati ya roho chafu. Aha. Eh. Sasa hiyo First Samuel 23:16, David was already anointed, he was already called. He still needed Jonathan to come and strengthen his hand. Being called does not make a person immune to discouragement. If anything, the weight of the real call, a job, ministry, marriage, responsibilities can wear somebody down faster than a certain uncertainty ever did. So, mtu akifanikiwa muombee zaidi. Tutazidi kuombeana kila mmoja na mwingine. Tusikakuwa watu wa discourage other people. Twende wengine. Hebrews 13 3:11 3:13 Hebrews 3:13 instructs believers to exhort one another daily. While it is called today, lest of any of you be hardened through the deceitfulness of sin. The word is addressed to mature congregation, not children. Discouragement and hardening of heart are adult problems as much as they are youth problems. Sometimes more so because adults have learned to hide it better, often behind a confident caption and a smiling photos. Tusikakuwa watu wa kudiscourage wengine kwa kusanyiko katika maisha. Tusikakuwe hao watu. Una mtu amejitolea kufanya kitu, anza kusema anajionyesha, na wewe hakuna kitu unasaidia. Kwa kusanyiko hausaidii, kwa jamii hausaidii, lakini mtu akifanya kitu, wewe ndio wa kwanza kusema ubaya ama vile mtu anajionyesha. Yawe hataki hiyo. Wewe ile unafanya fanya, huyu mwingine akifanya fanya, nyi wote muombe yawe na mshukuru yawe kwa hiyo jambo umeweza kufanya. Encourage each other, si mambo ya kushinda tumenuniana, kamati ya roho chafu na mambo kama hayo. So ask yourself honestly, when last did you strengthen the hand of a fellow adult believer in this congregation? Not with the generic, in quotes, ubarikiwe, but with a specific word, the way Jonathan spoke specific promise over David. So hii ndio inafaa kuwa challenge kwetu, inafaa kuwa challenge kwetu. Tumesaidia mtu mwingine, have you encouraged a fellow believer? Have you encouraged a fellow believer? Situation hiyo mtu wako umeenda ukajua situation ile yako ukamuencourage a fellow believer. Hivyo ndio tunafaa kuulizana kwa sasa. Sasa hapa, as I said, sisi wote ni watu wazima. Kama ni jela tunaenda sisi hapa, kuna mtu anaenda juvenile. Sisi wote tunaenda Kamiti ama Lang'ata.
Because tuko mature na tuko of sound of mind. So even ikikuja mambo ya imani, let us be mature and sound of mind, and tuombe Yahweh aweze kusaidia kwa haya mambo yote. Three things to do before you leave this camp. Hii tutapitia haraka haraka, muda wangu inaisha. Stop measuring your call against someone else's timeline. Marriage, career, katika kusanyiko, these arrive on different schedules for different members of the body. A job offer, a wedding date, a promotion someone else received is not a scorecard of your obedience to Yahweh. Romans 12 does not rank the gifts, neither should you rank your life against the peers. So, pata job, mmoja atapata leo, mwingine atapata after 5 years, mwingine atapata after 10 years. Si as long mmepata kazi at the end, shida iko wapi? Si hiyo tu iko sawa? Iko sawa. So isikae kama ni mashindano, competition, hapana. Kila kitu inafanyika kulingana na mapenzi ya Yahweh. Leo huyu atapata, huyu atakosa. Yote ni mtoe shukrani kwa Yahweh. Tuende ingine. Find your David this week. Someone here is in a wilderness season. Kuna mtu sasa ako jangwani. Kuna mtu ako pabaya, eh? Job searching, recovering from a setback, doubting a call they once felt clearly or quietly discouraged by what they see online. Walk to them deliberately, the way David walked into the Jonathan walked into the wood. Hapo tungebadilisha and strengthening the hand in Yahweh with something specific. Strengthening the hand in Yahweh. So we encourage each other. Ukijua mtu ako pabaya, enda umvisit, enda umencourage. Tuko pamoja. Tukue deliberate ya yale mambo tunafanya. Tukakuwe tu watu wa kusema tu vitu tu hivyo tu, but tukue very deliberate. Kama ni mtu amepata job, enda umwambie mambo mazuri. Kama ni mtu amemiss opportunity, enda umencourage pia. So haya mambo yote tuweze kuwafanya, tuweze kusaidiana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Wengine, reclaim what you already know but have stopped believing. Imani yetu isifanya nini? Isipunguke. Na kama ilikuwa imeanza kupunguka, tuirudishe na tuombe Yahweh atutie nguvu hata zaidi. Reclaiming what you already know but have stopped believing. Many of you already received a word, a conviction, a sense of direction years ago. Life, unemployment, delay, or a season of comparison has simply made you doubt it. This week, write down what you once believed Yahweh called you to. Bring it before Him again. Tuko sawa? Eh. Kama uje afanya application ya kazi, wangapi wamefanya application ya kazi ikuwe ya government ama private? Na nao ume apply kazi mahali na wengine wenyu mko in the process, eh? Kuna time mtu ana applying, unaona hii kazi hii ni yangu sasa, mpaka unaanza kuona vile mshahara, ushaanza kubajetia mshahara vile utatoka ka single room, miaka 2 3 ushanunua kagari. Hivyo ndio unaona job, alafu unatumiwa email ama unaambiwa sorry, unashangaa mbona wakuiti, eh, unashangaa CV yangu wanasoma mwaka mzima na nusu, ama kama ni email unaambiwa you have chosen to go to a different person. Sasa ulikuwa umeona ni hii imeingiana. Vitu kama hizo hufanyika, vitu kama hizo hufanyika, mfano vitu kama hizo hufanyika, kama hizo hufanyika. Kuna ama hata kwa kusanyiko, unaona sasa umeiva topic fulani, umesikiza wazee miaka mingi mpaka umepractice mbele ya kioo, unaenda na mtu umesoma vitabu, anakuuliza swali unachanganyikiwa, kila kitu inapotea. Usikakuwe discouraged, endelea tu kutia bidii. Hii experience itakuja with time na situations ambazo mtu anafanya nini, anapitia. So mambo inakuanga hivyo, ama umepata mtu unajua kuona sasa ni huyu, eh? Kwa akili yako ushampeleka, umeona mama yako, ushalipa mahari, date ya harusi uko nayo, eh? Ushajua ile hospitali watoto watazaliwa, alafu mtu anakosa kuwa usikakuwa discouraged. Yahweh atakusaidia. Twende wengine. So tukifunga, Jonathan never became king. As much ilikuwa his right kama the son ya Saul kuwa king, he never became king, si ndio? By every measure this world uses to define success, Jonathan alipoteza hiyo yote. Simefunzwa mambo ya betting hapa, eh?
Na simeambiwa mambo ya kuwa sure bet. Ukidhani ni sure bet yote inafanya nini? Jonathan in the world, ile vile the world measure success, Jonathan alipoteza kila kitu. He died on Mount Gilboa before David's kingdom ever came into full view. Alikufa before friend yake akuwe king. Huyu mtu alikuwa Jonathan was to be king at some point, never became king. David was anointed. Eh? And Jonathan, despite to encourage David to do everything, he never became and he never saw David's kingdom. And yet scripture remembers him as the man who lost a throne, not to copy. And yet scriptures remembers him not as the man who lost a throne, but as the man who strengthened another man's hand in Yahweh at the exact moment it was needed most. So encouraging one another does not haipunguzi your quality of life, haipunguzi baraka yako, but inakusaidia na inasaidia mwenzako. Kwa haya mengi sina mengine machache, Yahweh aweze kuwabariki. So hii mtapitia, time yangu nimeambiwa imeisha, but hii ni tu kile tunasema strengthen someone's hand, ukuwe encouragement kwa nani? Kwa mtu. So sijui kama kuna slide nyingine. And that is the closing scripture. Now we exhort you, brethren, warn them that are unruly, comfort the feeble-minded, support the weak, be patient toward all men. Yahweh bariki neno lake na mkuwe na wakati mwema. Na Karoli, swali yako bado inatoka moshi ama ilipoa? Ilipoa? Haya. Naweza chukua swali? Hata kama tutajibu baadaye, eh?
Ukisema it's not compare. Now my question is, maybe nakujua wewe from before, nakujua your struggles maybe mpaka ukuwe successful. But sasa, okay, you told us before compare, is it? Now my question is, tuseme we are neighbors, nakujua from the beginning ukiwa mdogo mpaka ukuwe successful. Now I'm looking up to you, like my comparison to you is a motivation to me. Is that comparison bad?
Hiyo comparison nilikuwa naongea ni ile ya the weave side, eh? What you're using is a motivation, eh? Kuna mtu ataona unafanikiwa asikie vibaya, but atumie kama motivation ya wewe uitumie kama motivation ya kutia bidii, ndio hata wewe ujaribu kufika hapo umefika, wewe unaanza kusikia vibaya, unaanza kumlaani, unalaani watu wao, ng'ombe, kuku, ukipatana na dogi unapiga teke, hakuna kitu imekufanyia. Hiyo ndio mbaya. But if you use it as a motivation, kaa hii tumesoma Jonathan alikuwa king kweli? Hapana, si ndio? Lakini alijua the moment David was anointed, alijua mambo yake ya kuwa king yafanya nini, but hii ilifanya kuwa na wivu. Si naona anaenda kia encourage David, anamsaidia. Sasa wewe ukiona mtu amefanikiwa na maybe the struggles ni similar, use that as a motivation to continue believing. You know, exact the maandiko inatuambia iliandikwa for as an example itufunze haya mambo, si ndio? So whatever tunasoma kwa maandiko, we should keep believing. Ni sawa sawa? Swali lingine? Ukisoma John chapter 9, kuna jamaa alikuwa blind since birth. Since birth. Purpose ya mtu akuwa blind since birth mpaka akuwa mtu mzima ni moja tu, ndio jina la Yahweh liweze kupewa sifa.
Asante sana Brother Mungai. Hiyo fundisho lako kuhusiana na hii jambo ya Jonathan na David. Najua wivu ni real. Kuna two terms in English, kuna jealousy na kuna envy. Jealousy ni kawivu kadogo, lakini sasa ikigraduate kuwa envy, hiyo ni wivu hata unaweza ua mtu. Ni hatari kubwa sana. Na ndio tumeona as the major barrier huwezi support mtu mwingine kwa maisha. Sasa ukiona jambo mzuri Unaharibu kabisa, na tumeonywa tusikue hivyo. Tuige mfano wa Jonathan, despite yeye hakuwa kuwe, yeye ndiye alikuwa akuwe king, lakini tunaona ameoffer sacrifice, amefuata haki, na hiyo haki ndiyo akaweza kumuunga mkono Daudi, Daudi akawa mfalme, na Jonathan hata hakuona Daudi akiwa mfalme. Kwa hivyo tutakomea pale. Tuliambiwa by saa 9 na dakika 40 tuweze kusitisha mkutano huu wetu. Zote tutaelekea pale kwa hall. Kuna new information ambayo tutapewa. Hivyo ndugu yangu, nani alikuwa ametuongoza kwa maombi? Tuongoze kwa maombi, alafu simame.